Restaurant and cafe and the like.
Na washukiwa wa ujangili wameripotiwa kumuua mtu mmoja kwa kumpiga risasi na kuwajeruhi wengine watatu kwa risasi katika eneo la Morijo, sehemu ya Baragoi, kaunti ya Samburu. Aliyeuawa ni afisa wa misitu ambaye alikuwa kwa shughuli ya uokozi, huku mama na wanawe wawili wakijeruhiwa na sasa wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa iliyoko Maralal.
Walishambuliwa na wakora ambao walikuwa wamejihami kwa bunduki, na kwa bahati mbaya pale walishambuliwa na kuna mmoja aliweza kupoteza maisha yake. Mwili wake ulisafirishwa na ukaletwa katika mahala petu pale pa kusitiri maiti. Katika ile pilikapilika kulikuwa na majeruhi watatu ambao walipata risasi. Wote walipata risasi za mguu, wawili wakapata fracture na mwingine alipata risasi ambayo ilipita tu na haikuweza kumuumiza kwa mfupa. Wale walikimbishwa katika hospitali ndogo ya Morijo wakapewa huduma ya kwanza.
Tulikuwa tuna travel, kuna pahali tulifika ndio mmoja akatokea na akaanza kushoot, akashoot kwa mlango pale nilikuwa nimekaa, akanishoot mguu. Sasa nikaumia mguu.
Key to this whole thing ni kuhakikisha hiyo msituni imekuwa hii kwa watu wakiona mahali hakuna msituni wanatoroka. That is why they don't want to fight in Laikipia, not because they want peace. Ni watu wanaogopa mahali wanaonekana. Hata sasa ukiangalia Longiwan wameanza kuacha because umebomoa hiyo Ntima na Riko, imekuwa mabarabara, imekuwa parachao, imekuwa nini. So from last night, because I've never thought of this, we've decided to prepare for a huge road clearance on the left side of the road as you go to Baragoi.
Kwingineko, jumbe za rambirambi.